Unajua zingine unaweza sema ni lakini si kawaida. Unajua inaweza kuwa ni hapo kando useme wacha leo niende hapo. Lakini inagharimu mpaka pesa yako. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mpaka wacha Mungu akubariki. Amen. Kwa hivyo nami nachukua nafasi hii, sitaichukua rahisi, ili tukaweze kupokea ile ujumbe Mungu anataka tusikie. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hivyo nataka tuunganishe mikono yetu, tumkaribishe ndugu yetu hapa, ndugu yangu mtumishi akaweze kutupatia ile Mungu amempea ili kwa ajili yetu. Amen. Pigia Bwana Yesu makofi.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Mungu anawapenda na anawapenda sana. Praise the name of the Lord.
Amen.
Ya kwamba Mungu anawapenda na anawapenda sana. Na nimewapenda sana. Haleluya. Haleluya. Hata wale ambao hawako pia hata wao waambie nimewapenda.
Amen.
Haleluya. Kwa sababu Mungu ako na sababu yake kukuweka mahali hapa. Wengine walitamani kuona siku ya leo na wengine walitamani kuwa makanisani, lakini kwa sababu ya magonjwa ama mambo ambayo imewakumba wakakosekana katika makanisa. Praise the name of the Lord. Mimi nafurahia sana kuwa pamoja nanyi, na hii kitu ya kukuja nilianza kupanga mwaka jana na nikawa naalikwa makanisa tofauti tofauti, na pasta wenyu nampenda sana. Mungu amewabariki na akawapa mtumishi ako na kitu ndani yake.
Amen.
Mshikilie. Praise the name of the Lord.
Amen.
Mmebarikiwa na kitu. Kama huenda hamjui, lakini mmebarikiwa na mtumishi wa Bwana. Kama sisi anatulea na tuko nje ya hii kanisa, praise the name of the Lord. Anatupa mawaidha na tuko nje ya hii kanisa. Anatulea na tuko nje ya hii kanisa. Bali nyinyi mumshikilie, mfanye hii kazi na yeye, msikuwe kikwazo kwake kukwama, bali akikwama mnamuinua. Praise the name of the Lord. Kwa majina naitwa James Daniel. Mimi ni mhubiri wa habari njema ya Yesu Kristo. Mimi nimeoa. Praise the name of the Lord. Mimi niko na mke ambao Mungu aliweza kunibariki na yeye. Praise the name of the Lord. Ukimtumainia Mwenyezi Mungu hata kuangusha. Praise the name of the Lord.
Amen.
There is a reward for the work of God. Kuna zawadi ya kufanya hii kazi ya Mwenyezi Mungu. Praise the name of the Lord. Mimi naamini kabisa Mungu atanipeleka mahali, na kama atanipeleka mahali pia nanyi mtapelekwa mahali. Praise the name of the Lord. Wakati mmoja Bartimayo amechoka kukaa maisha ya kipofu, kukaa haoni. Praise the name of the Lord. But the time ilifika yeye apone, yeye haone. Praise the name of the Lord. Alianza kupasa sauti. Praise the name of the Lord. Alipasa sauti ili Yesu amsikie na amponye. Praise the name of the Lord. Haijalishi watu Huu wanawaambia mnyamaze namna gani? Wengi walimwambia Bartimayo, wewe nyamaza, wewe nyamaza. Kile kinachonifurahisha na Bartimayo hakuchoka. Praise the name of the Lord.
Amen.
Aliendelea kupaza sauti mpaka akapata msaada wake. Praise the name of the Lord. Msichoke kwa ile hali mko, wewe paza sauti. Praise the name of the Lord.
Amen.
Yesu akamuuliza Bartimayo, unataka nini mimi nikufanyie? Praise the name of the Lord. Akamwambia Yesu, mimi nataka kuona. Haleluya.
Amen.
Mwambie Yesu, nataka kuona. Haleluya.
Amen.
Mwambie Yesu, mimi nataka kuona tumesimamisha mjengo mkubwa mahali hapo.
Amen.
Haleluya. Mimi nataka kuona familia yangu, sisi wote kanisani. Praise the name of the Lord. Mungu ni mwaminifu. Aliyekuita ni mwaminifu. Praise the name of the Lord. Tunajua kuna mpango mwema kuelekea maisha yenu. Bila kuharibu wakati, leo nataka kuzungumzia calling, wito. Praise the name of the Lord. Wito, guza mtu mwambie wito.
Wito.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Wito ndio inatufanya tukutane mahali hapa, tukae pamoja, tuzungumze mambo ya Mungu. Wito. Praise the name of the Lord. Calling. Hallelujah. Calling. If you have no calling, wewe si kitu. But if you have calling, kama uko na wito, hallelujah.
Amen.
Kama uko na wito, praise the name of the Lord. Kama uko na wito, kama uko na wito, wewe ni wa dhamana katika ufalme wa Mungu. Hallelujah. Calling. Guza mtu mwambie calling.
Calling.
In this life, you need calling. In the ministry, you need calling. In everything you are doing, you need calling.
Amen.
Hata kuimba ni wito. Praise the name of the Lord.
Amen.
Mimi nilitamani sana kuimba vile watu wanaimba. Haleluya. Mimi si mwimbaji, sijawahi imba, but natamani kuona vile watu wanaimba hapa kanisani. Haleluya.
Amen.
Hapa mbele nikawa natamani kuimba, nipewe neema, wito wa uimbaji. Praise the name of the Lord. One time, wakati ulifika, Mwenyezi Mungu akasikia kilio changu. And God gave me the grace. Hallelujah. Akanipa neema. Hallelujah. Calling. Calling. Wito. Katika haya maisha kama huna wito, wewe ni bure kabisa. When you have calling, utacheza keyboard vizuri. Hakuna kitu kitakushinda, kwa maana unajua yule ambaye amekuita, he is faithful and he will do. Hallelujah. Nikamwambia Mungu, mimi nataka kukuimbia. Hallelujah. And I went to studio. Hallelujah. It was a surprise to the people. Wale ambao wananijua ya kwamba huyu mtu, huyu ndugu hajawahi simama mbele akahubiri, akaimba. I recorded a song, two songs. I had no money, sikuwa na pesa. I went to studio and I told studio huyo mwenye anarekodi, master wa kurekodi, I have no money, but I have to record this song. Na akaniruhusu nikarekodi. Mtu ambaye hajawahi simama mbele ya kuimba, ukiwa na wito hakuna kitu.
Ambacho huwezi fanya. If only you have calling, as long as you are called by God. Hallelujah. Hakuna kitu haiwezekani. Hallelujah. As long as umeitwa na Mwenyezi Mungu, hakuna kitu haitawezekana katika maisha yako. Kwa macho ya mwanadamu inaweza onekana ya kwamba haiwezekani, lakini kwa macho ya Mungu inawezekana. Calling. Sasa mtu mwambie calling. Wito. Ndio maana unaona wale those who are pretending, ambao wanajifanya wako na wito, wanajaribu mambo, unapata kwamba haiwezekani kwa sababu they are not, yaani hawajaitwa. But for those who are called, wale ambao wanaitwa. Haleluya. Mimi nimeona makanisa kubwa zinaanguka na zinaisha. Haleluya. And you find that alianzisha, he was not called. Intention yake ya kuanzisha hiyo kanisa, it was a business. Praise the name of the Lord. When you are called, kila ambacho unaanzisha katika maisha yako, biashara ambayo umeanzisha katika maisha yako haitaanguka because you are called. Hallelujah. Biashara haitaanguka kwa sababu umeitwa. Praise the name of the Lord. Watoto watasoma bila hata school fees kama mimi because you are called. Praise the name of the Lord. Mimi naambianga watu, mimi nilisoma bila school fees. Walimu walinifukuza wakachoka. Hallelujah. Mimi sikuwa na school fees. But I knew the God I'm serving. Ule Mungu namfanyia kazi, ule Mungu aliye ndani yangu, ule Mungu aliyeniokoa 07. Hallelujah. Is God. Okay. Na nikaambia Mungu, mimi sitashindwa na kusoma kwa sababu ya kukosa school fees. Hiyo kufukuzwa nilifanya iwe lesson kwa maisha yangu. Wakituma school fees, I know niko kwa class, but I never give up. My brother, my sister, usikuwa mwepesi wa kusurrender. Haleluya! Usikuwe mwepesi wa kusurrender, bali uwe na ujasiri kwa kila jambo. Hata kama umeshindwa, kuwa na ujasiri. Inawezekana. Uza mtu mwambie inawezekana. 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 Kwa Mungu inawezekana. Wewe mnasema sisi ni wachache. We are two or three are gathered. Wawili ama watatu. Unasema tano. We are two or three. Anasema 10. We are two or three. Praise the Lord. They are gathered. Just because of my name. I'm there. Mali wawili ama watatu wamekusanyika kwa ajili ya jina langu. Haleluya. Mimi niko hapo. Mungu anasema uko hapo. Haleluya. Mungu yuko mahali hapa. It doesn't matter watasema nini katika maisha yako. It doesn't matter watakulishia maneno namna gani kwa maisha yako. Nothing will happen as long as Mungu ako ndani yako. Aliye ndani yako ako na nguvu kuliko aliye nje. Haleluya. Aliye ndani yako ako na nguvu kuliko aliye nje. Anayekusengenya na anayekupangia mabaya hana nguvu kuliko aliye ndani yako. Praise the name of the Lord.
Masengenyo yao. Haleluya. Waje na nini? Na masengenyo yao. Praise the name of the Lord.
Wewe mwaminie aliyekuita. Aliyekuita ni mwaminifu.
Haleluya. Mimi ni mtu ambaye ameona shida sana katika kukua kwangu na kwa familia yetu. But I want to tell you that I never give up. I never give up.
Sisi tumelala nje. Umaskini umetutandika.
But I never give up. I never give up. I never give up.
Ambie mwenzako usisurrender haraka. There is still a chance to get rich. Kuna nafasi yako ya kukaa nyumba mzuri, ya kukaa maisha mzuri. Wewe hujafika kiwango cha kukaa maisha mazuri.
Wewe na watoto wako na familia yako hamjapita kiwango cha kukaa maisha mazuri. Haleluya.
Ambaye amekuita ni mwaminifu na hawezi shindwa. Mungu hawezi shindwa na kukupanga. Anasema, I knew you before you were born. Anamwambia Yeremia, I knew you before you were born. Mimi nilikujua hata kabla hujazaliwa. Na Mungu alijua hapa ndipo utakaokaa, hapa ndipo utakaopita, huyu atakuwa huyu, huyu atakuwa hiki. Alijua haya yote.
Haleluya.
Shida unayo,
Mwenyezi Mungu anaijua. Praise the name of the Lord.
Shida unayo, anaijua Mwenyezi Mungu.
Haleluya.
Mapito yako, kwenye umetoka, historia yako anayo. People, they just know your name.
Hallelujah.
But they don't know your history.
Hallelujah.
Calling.
Takuwa mbio sana kidogo.
Calling. Praise the name of the Lord. Mungu anasema, you did not choose me, but I chose you and appointed you.
Hallelujah.
You did not choose me. Sisi hatukumchagua Mungu, bali Mungu ndiye yeye ametuchagua.
You did not choose me, but I chose you and appointed you.
Praise the name of the Lord. When you read in the book of, ukisoma kitabu ya Yohana 15:16, the Bible says, si nyinyi mlionichagua mimi, bali mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote mwombalo kwa Baba yangu kwa jina langu awapeni.
Praise the name of the Lord.
Sisi hatukumchagua Mwenyezi Mungu, bali yeye akatuchagua.
Praise the name of the Lord.
Ametuchagua tuzae matunda. Praise the name of the Lord.
Did not choose me, but I choose you and appointed you. Mungu amechagua hili kanisa, bali si kanisa limemchagua.
Amen.
Yeye amechagua hili kanisa na watu mchungaji aliyo ndani ya hii kanisa na washirika walio ndani ya hii kanisa. Mwenyezi Mungu ndio amewachagua, si wao wamemchagua.
Amen.
Neema yote uliyo nayo sio wewe ulijichagulia. Haleluya. Mungu mwenyewe ndiye amekuchagulia. Haleluya. Haleluya. Chochote ulicho nacho sio wewe ukajichagulia kwa Mwenyezi Mungu, bali yeye ndiye akakuchagulia. Watoto ulio nao ni yeye akakuchagulia. Kazi ulio nayo ni yeye akakuchagulia. Haleluya. Everything that you have, yeye ndiye amekuchagulia. Anasema kwamba ana mpango mwema kuelekea maisha yako. Haleluya. Wewe kama mwanadamu unaweza kuwa na mpango wako. Haleluya. Lakini Mungu anasema I have a good plan concerning your life, to give you future. Hallelujah. You did not choose God, but God chose you. Hallelujah. Mungu amekuchagua uzae matunda. Haleluya. Upeleke habari kwa wengine. Wengine wana kiu ya kusikia neno la Bwana. Ndio maana Yesu akakuchagua upeleke habari, ulete habari, uimbie watu vizuri waokoke. Haleluya. Kuna mtu atakusikia ukihubiri hapa, atapita pale. Kuna mtu atakusikia ukiimba hapa kanisa, atapenda, atakuja. Haleluya. Amekuchagua umfanyie kazi. Wewe una uwezo wa kumchagua Mungu, bali ana uwezo wa kukuchagua na kukutia nguvu, akuwezeshe kwa kila jambo, umfanyie kazi, ulete watu kanisani, wainue jina lake. Haleluya. Haleluya. Wito ukikaa ndani yetu, maisha yetu itakuwa mzuri. Haleluya. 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 Sasa nisomee 16. Yohana 19, 19. Haleluya. Hapo tu 16, 19. Haleluya. Kama mngekuwa wa ulimwengu, ulimwengu ungewachagua. 16:19. Calling. Wito. Mungu amewaita na akawachagua, mfanyie kazi, mkazae matunda katika ufalme wake. Si ati amekuita fanye biashara zako, bali amekuita mfanye kazi. Point number 2. The one who called you is faithful and he will do it.
Ni mwaminifu na atafanya. The one who calls you is faithful and he will do. Hallelujah.
Amen.
Kile ambacho unatamani kufanya katika maisha yako, Mungu atafanya, atakuwezesha kufanya. Hallelujah. Wengine wanang'ang'ana bila Mungu, wengine wanang'ang'ana bila Mungu, lakini unapata ya kwamba ni bure tu, ni kazi bure bila Mungu. Without the calling, you are an empty devil. Utajilazimisha tu kwa mambo, lakini haitakuwa mzuri. Hallelujah. Calling. Calling. Hallelujah. Hiyo tu ikae kwa kichwa yako. Calling. Amka tu mwambie Yesu, umeniita nizae matunda. Mungu akikuita anakupa kazi nzuri. Mungu akikuita anahakikisha kila kitu iko sawa. Mimi nilikaa maisha ya kuomba nguo wakati sikuwa nimeokoka. Nilikuwa naomba nguo ama zingine naokota huku, naenda kutengeneza na kuvua maji, kuona ni shida, kwa maana hakuna mtungi na kubeba hiyo maji kwetu. Maji ni bure, lakini hakuna mtungi ya kubeba hiyo maji. Umaskini ulinipata. That time sikuwa na calling. Praise the name of the Lord. And that is the time that I decided now, mimi nimeitwa na lazima nizae matunda. Wacha ushuhuda wangu usaidie wengi. Praise the name of the Lord. In that situation, hiyo situation huko, you are not alone. You are not alone. Wengine wamepitia hiyo shida tu na wakatoboa. Mimi nimepitia shida na nikatoboa.
Amen.
Kutoboa si ati niseme niko na magari ya Mungu. Nimetoboa. Haleluya. Umetoboa hata wewe na utatoboa. Hiyo haujapita. Mimi naambianga watu, haujapita kiwango ya kuwa na plota. As long as you're alive, kama uko uhai na Mungu amekuita, kile unachotamani ndani yako utakipata. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
The one who has called you, he is faithful and will do it. Yesu anasema kile mtakaoitisha kwa jina la Baba yangu atawapa. Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Ndio ulimwengu upate ukombozi. Mungu amemwita Yesu akomboe ulimwengu. Wana wa Israeli wakiwa wamekaukiwa na maisha, wakiwa wameona shida, Biblia inasema walikuwa wameungua sana. Haleluya. Walikuwa wameungua sana. Biblia inasema Mungu akawa na kilio chao, Mungu akawaona. Wacha Mungu akuone. Haleluya. Haleluya.
Amen.
It is my prayer. Mwambie Mungu akusaidie na akuinue to the next level of your life. Ile kiwango au udhani utafika, utainuliwa. Utainua hii kanisa. It will be a mission center in this place.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Watu wanakuja. Watu wanakuja. Guza mwenzako mwambie watu wanakuja. Na lazima mpanuke. Wanakuja. You will remember my word. Watu wanakuja.
Amen.
Hapa hii area.
Amen.
Hii area mmepewa. Haleluya. Watu wanakuja.
Amen.
Haleluya. Wanakuja. Mark my word. Wanakuja. Gari zitasimama hapa mpaka mkose parking.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mtakosa parking hivi karibuni.
Amen.
The one who has called you is faithful. He will do it.
Amen.
Atafanya.
Mm.
Kisoma First Thessalonians 5:24. Hiyo point iko hapo. Point number 3. God choose the lowest things of this world. Ya kwamba Mungu anachagua zile vitu za chini. Haleluya.
Amen.
Anachagua zile vitu za chini, wale watu wa chini, kanisa zile za chini, anazichagua na anaziinua.
Amen.
God choose the lowest things of this world. Ule mtu ambao unadhania hawezi. Kuna watu wanasema hii kanisa haiinuka. Ministry zinapigwa vita sana. Hallelujah. And when you are growing, kuna watu hawezi furahia huko kando, but God chooses that ministry. Hiyo ministry ambao watu wanaipiga vita, Mungu anaichagua. Hallelujah.
Amen.
Nyinyi mnapigwa vita, Mungu anawachagua na mnamsaidia kazi kukomboa watu huko. Hallelujah.
Amen.
Hii mji mmepewa.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Na Mungu alijua wakati mmoja mtakuwa hapa.
Mm.
Wewe ukazaliwa akiwa anajua siku moja utakuwa katika hapa hii ministry with a purpose, with a reason. Hallelujah.
Amen.
Kuzaa matunda. Ametuita tuzae matunda.
Mm.
Hallelujah.
Amen.
Na anachagua vile vitu vya chini. Hiyo verse iko First Corinthians 1:28-9 for those who are ready. And then the last point. That's sana. The last point. This is where Christians, they don't know whether they are called or not. The Bible says, therefore make every effort to confirm your calling. Therefore, make every effort to confirm your calling. Dadangu, ndugu yangu, confirm your calling. Hallelujah. Kilichonisaidia, nilianza kung'ang'ana to confirm my calling. Mimi nimeitwa na Mungu, nifanye nini? Hallelujah. Wewe umeitwa na Mungu ufanye nini? Nikakaa miaka 2 niking'ang'ana nijue ni nini mimi nimeitiwa na Mungu. Najua kwa kweli ameniita, lakini ni nini nafaa nifanye katika ufalme wake? Unafaa ufanye nini katika ufalme wake? Confirm your calling. Confirm your calling.
Amen. Mm. Amen.
Confirm your calling. Mimi
Nihubirie watu habari njema. Wewe umeenda kufanyia watu nini? Mimi Mungu akanipa uwezo wa kuhubiria watu. I went ahead and confirmed my calling. Confirm your calling. Usikae tu kanisani kama kiti. Kiti inakuja inawekolewa kanisani inakaliwa. Hata kiti kuna kazi kanisani. Wengine hawana kazi yoyote wanafanya kanisani. Confirm your calling. Hallelujah. Hallelujah. As I finish, nikimalizia nakuuliza tu, confirm your calling. Confirm your calling. Ujue ni nini kazi yako kanisani. When you confirm your calling, hauta relax kwa kanisa, utafagia kanisa. There is a time mimi nilikuwa nafagia kanisani naosha huko hata kabla haijawekwa simiti. But I used, hata ni kama nilikuwa naosha haijawekwa simiti, namwaga maji na panguza. Mimi nilichimba msingi wa kanisa huko Ushago. That is where God alinihurumia. And everything that I need in my life, mimi napata, niwe na pesa ama nisikuwe na pesa, napata. Haleluya. Niliambia Mungu asiniinue kiwango ambacho nikipanda juu nitamsahau. Mimi aniinue tu polepole, nisiwahi msahau. Praise the Lord. Anasema usijiinue, ngoja yeye akuinue. Praise the Lord. Mungu anakupenda. Haleluya. Atakutendea kulingana na siri za roho zako, ya roho yako. Kila ambacho umefanya, anasema anajua siri zetu. Atatenda. Haleluya. Nataka leo mwambie, I want to know the reason why you are called me. Ndio nifanye kazi. Nikifanya kazi ukiwa unajua nini umeitiwa. Haleluya. Utafanya kwa sababu there is a reward to that calling. There is a reward to that calling. Kuna zawadi ya wito wako. Haleluya. Kuna zawadi ya wito wako. There is a reward for your calling. Confirm your calling. Mimi ninakuacha leo na hiyo. Confirm your calling. Jitahidi kujua nini hicho ambacho Mungu amekuitia. Haleluya. Haleluya. Simama tuombe. Father, we thank you. Mungu tunakushukuru, tunakuheshimu, tunakupenda.
Yes, Lord.
Asante kwa neno lako, asante kwa wito.
Yes, Lord.
Umesema kwamba wewe ni mwaminifu na utatenda katika maisha yetu. Nimesimama mahali hapa, mfalme wa falme, nizungumze kile ambacho umenituma ninene na watu wako.
Yes. Yes.
Bwana, umesikia ya kwamba wewe ni mwaminifu na utatenda katika maisha yao. Bwana, watembelee, waguse mioyo zao, waguse mioyo yao.
Hapa. Gusa kila familia ambayo imewakilishwa mahali hapa. Wale ambao wana kazi, wacha ukawabariki na kazi. Wale ambao wanalia wana amani, wape amani. Wale ambao wataolewa, wacha wakaolewa. Wale ambao wajaoa, wacha wakaoe. Maana umesema kwamba wewe ni mwaminifu na utatenda. God, you know this ministry. Unajua hii ministry, mfalme wa wafalme. Wewe Mungu unaelewa hii ministry na unaelewa washirika na pasta uliyemtuma mahali hapo. Watendee, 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 watawale, watembelee, watembelee mfalme wa wafalme. Wewe Mungu watembelee, watembelee, tembelea mpaka watoto, tembelea watoto, watembelee wamama, watembelee wazee.
Yes, Lord.
Nimeweka mikononi mwako, watawale mfalme wa wafalme.
Yes, Lord.
Gusa mioyo yao, gusa boma zao, wanakupenda Yesu. Na ukiwatembelea Yesu, usisahau mimi na familia yangu na ukoo wetu. Tutembelee pia mfalme wa wafalme. Mahali hapa unapajua na uliwaleta hapa ukiwa na sababu. Oh, Yesu, mji huu nimewaweka mikononi mwako. Watu wa mji huu wakuwe wanaokokea mahali hapa, wakuwe wanapata wokovu kutokana mahali hapa, wagonjwa waponee mahali hapa, waliolemewa na mizigo migumu, wacha Bwana ukawapumzishe kupitia hii nyumba yako na watumishi wako na mtumishi wako mfalme wa wafalme. Mbariki na nyumba yake, mwinue to the next level of his ministry. Yesu, Yesu, najua uliniambia kwamba popote nitakapokanyaga kutakuwa kumebarikiwa. Najua ya kwamba nimefikisha habari yako vile uliweza kunipa. Ninapoenda kuondoka, ninawaacha mikononi mwako. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Mbarikiwe sana na Mungu awabariki. Alafu tuendelee.
Pigie Bwana Yesu makofi. Pigie Bwana Yesu makofi. Tupigie Bwana Yesu makofi. Amen. Amen. Tupigie Mchungaji James makofi sasa. Tupigie makofi. Amen. Asante sana, asante. My brother, Mungu akubariki sana. Mimi nasikia kuheshimika mbele za Bwana. Maybe hauwezi ukajua, lakini